Ninawashukuru pia kwa kuridhia pendekezo la mgombea mwenza ndugu yetu Balozi Emmanuel John Nchimbi, na kabla sijaendelea naomba nimkaribishe aweze kuwasalimia. Mgombea mwenza, karibu.
CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wakuu wastaafu wa chama chetu na serikali, viongozi wakuu mlioko sasa, wajumbe wa kamati kuu, ndugu viongozi wote mlioko hapa. Mheshimiwa mgombea urais na mwenyekiti wa chama chetu, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kutoa salamu. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme neno moja tu. Niko tayari, niko timamu kutekeleza maelekezo yako na ya chama chetu, kutafuta ushindi wa chama chetu na baadaye kufanya kazi kwa juhudi kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nakushukuru mwenyekiti.
Nakushukuru sana mgombea mwenza, asante sana. CCM oye! Ndugu wananchi, uchaguzi. Ndugu wananchi, leo tunaanza rasmi kampeni. Mimi na mgombea mwenza tutazunguka kila pahala ndani ya nchi yetu kuwaeleza wananchi yale tunayokusudia kuyafanya. Niwatake wagombea na viongozi wote wa CCM, twendeni kwa wananchi, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, nyumba kwa nyumba, tukaeleze kazi iliyofanywa na Chama cha Mapinduzi na yale ambayo CCM imepanga kuyafanya miaka 5 ijayo, ili wananchi watupe ridhaa ya kwenda kuyatekeleza. Wananchi ni waombe tujitokeze kwa wingi kusikiliza sera na mipango ya Chama cha Mapinduzi ili mfanye maamuzi sahihi ya kuchagua wagombea wa nafasi za urais, wabunge na madiwani. Safari yetu inaendelea na nguvu yetu iko katika umoja wetu, amani yetu na mshikamano wetu chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Oktoba, Oktoba, tunatiki kwa chama gani? Ndugu zangu wananchi, wana CCM, ninawashukuru sana tena sana kwa kujitokeza leo kwa wingi huu. Asanteni sana. Kazi na utu, kazi na utu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana. Katika kutekeleza sheria ya bima ya afya kwa wote, tutazindua rasmi mfumo wa taifa wa bima ya afya kwa wote kwa awamu ya majaribio, tukianza na wazee, watoto, mama wajawazito na watu wenye ulemavu. Gharama za matibabu kwa makundi haya zitabebwa na mfuko wa taifa wa bima ya afya. Vile vile, serikali itaanza kugharamia kwa 100% matibabu na vipimo vya kibingwa kwa wananchi wasio na uwezo kwa magonjwa yasiyoambukizwa ikiwemo saratani, figo, moyo, sukari, mifupa na mishipa ya fahamu. Haya ndiyo magonjwa yenye gharama kubwa ambayo wananchi wasio na uwezo wamekuwa wakishindwa kumudu gharama zake. Ili kuimarisha huduma za afya, serikali itaajiri wahudumu wa afya wapya 5,000 ndani ya siku 100, 5,000 wakiwemo wauguzi na wakunga ili kuboresha huduma za afya ya mama na mtoto. Jambo jingine, tutapiga marufuku, ndugu wananchi, tutapiga marufuku hospitali yoyote nchini kuzuia miili ya marehemu kuchukuliwa. Kuzuia. CCM oye! Haya, Tutapiga marufuku kuzuia miili ya marehemu kuchukuliwa na ndugu zao, hata kama gharama za matibabu aliyopatiwa marehemu hazijalipwa. Tutakuja na mfumo mwingine. Tutakuja na mfumo wa kuhakikisha jamaa wa marehemu wanalipa gharama, lakini sio kuzuia miili ya watu waliotangulia mbele za haki.